Jina langu ni Kerry Ibrahim, nasoma kati shule ya Aga Khan Msingi. Na natokea darasa la 6K, darasa la sita. Mimi na niko nashirikia quality education, elimu bora, ambayo sisi tunataka watu wote wapate elimu bora. Hatutaki watu maskini kama hao, tunataka watu wote wapate kazi, ndio maana nchi yetu ikue na inapata hela. Sisi tunataka watoto wote waende shuleni. Tunataka watoto wote waende shuleni na wajifunze vizuri, ndio maana wakikua wanaweza kupata kazi nzuri na ndio hivyo.
Habari watazamaji, jina langu ni Alice Jafet Bwire na miaka 12, nipo darasa la 6P, nipo kwenye shule ya Aga Khan, shule ya msingi. Kwa project yangu ni Reduce Violence Everywhere. Nilichokifanya ni Peace, Justice and Strong Institution. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya kuhusu violence, yani kuondoa violence kwenye community kwanza, alafu tuenda kwenye dunia nzima. Tunafanya hivi kwa sababu tusifanye hatari zozote zisipate kwenye dunia zetu, ili tuweze kuwalinda watu wengine wanaoenda ambao wanaandama na hiyo violence. Tunafanya hivi kwa sababu ili tuweze kuwasaidia watu wengine kama wana mental problems au wame influenced by mtu. Kwa mfano kama huyo mwenye mental problems labda amefanyiwa kitu kibaya, labda yani kama mtu kambaka, kwa hiyo yani anakuwa nani, anaathiri ya ubongo wake, yani anakuwa influenced by someone. Kwa hiyo tunabidi tuache hii ili tuweze ku save dunia hii yetu kutoka kwa hiyo violence.
Mi naitwa Jinan Ali na miaka 12, niko darasa la sita. Tumefundishwa kuhusu eradicating extreme poverty. Tumejifundisha poverty ni watu maskini ambayo wanaishi barabarani au hawana hela kununua vitu vya bidhaa kama chakula, nguo, viatu na kadhalika. Inatusaidia kuwafikiria na kuwasaidia kama kwa hela, kwa chakula na nguo tuanulie.
Majina naitwa Elgin Consola Elia, niko darasa la sita na nasoma shule ya Aga Khan Primary School. Shule hii imenisaidia kufanya hii project ya kupunguza car crashes, ya kupunguza ajali nyingi zinazotokea barabarani. Imenisaidia kwa kunisupport kwa kila mawazo niliyokuwa nayatoa na kuyafanyia kazi. Ndo hii shule imenisaidia kuibadilisha jamii kwa kunisaidia kuyafanyia kazi mawazo yangu.
Je, nini ambacho umebaini kwamba ni kisababishi cha ajali nyingi Tanzania?
Kisababishi kikubwa cha ajali nyingi Tanzania na ambacho watu hawataki kukiacha ni watu wengi hawafuati alama za barabarani, na pia kipekee bodaboda. Bodaboda ndio sababu nyingi za ajali, kwa sababu bodaboda huwaga wana sifa, huwaga wanaendesha kwa haraka sana, hawafuati alama za barabarani. Kama kwa mfano kibango kimesema unatakiwa kupunguza spidi hadi 50, anafanya opposite yake, anaenda spidi labda 60, 70. Kwa hiyo bodaboda ndio kisababishi kikubwa cha ajali, lakini pia wanafuata tabia ya kutokufuata alama za barabarani ndo kisababishi cha ajali nyingi.
Unawaambia nini sasa jamii? Jamii unaiambia nini ili kuweza kuondokana na hilo tatizo?
Kwa mawazo yangu mimi naiambia jamii kwamba wanatakiwa waache sifa za barabarani, pia wanatakiwa wafuate alama zote za barabarani, pia wanatakiwa waangalie pia usalama wao, kwa sababu wasipoangalia usalama wao ni sio tatizo la wengine, ni tatizo lao. Wanaweza wakapoteza ndugu na jamaa, marafiki. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wote wa kwenye jamii hii Wafuate alama zote za barabarani na wasiwe wanakimbiza magari yao barabarani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.